Lakini inaonyesha kabisa Feitoto amekubali kusalia kwenye viunga vya Chamazi mpaka muda huu, na Pacome yupo kwenye mazungumzo ya Dar es Salaam Africans, yupo kwenye mazungumzo ya Simba Sports Club. Hii kama Pacome anachomoka pale kwa wananchi na kuwaje yani?
Labda nikwambie kitu kimoja Bwana Mula, kwamba sisi au mimi kama mimi kuuliza kama Chamunda mwanachama wa Yanga Afrika tawi la Kali ya Mzinga Kongowe Starehe Jarama. Yaani ukinizungumzia masuala ya Pacome kwenda Simba, mimi naona waandishi ambao wanatafuta, huu ndio wakati wa kula, huu ndio wakati wa kujitafutia fedha katika mitandao ya kijamii, katika peji za waandishi Instagram, Facebook, Twitter. Lakini mimi siamini eti kama Pacome eti Yanga anamhitaji achukuliwe na Simba. Mimi binafsi yangu siamini hiyo jambo halipo. Na injinia viongozi ambaye anajua kabisa mimi nikimtoa Pacome kwenda Simba maana naharibu furaha yangu, naharibu furaha na Yanga. Hiyo sidhani kama itakuja kutokea kwenye mchi, lakini mwisho wa siku yule ni mchezaji, kama ataamua kwenda huko kama kocha kwa nafsi yake, ila kama uongozi wa Yanga hautokubali kumwachia Pacome kirahisi, na ilikuambia huwezi kwa mchezaji ambaye Pacome ambaye ashazoea ligi yetu ndani ya misimu miwili, anajua viwanja vyetu vikoje, mashabiki wa Tanzania wakoje, ashaanza kuwajua marefu wa Tanzania na tabia gani. Kwa hiyo kama mchezaji wa aina hii Yanga anaweza kumwachia kirahisi. Ukizungumzia kwa Faisal Salum, labda mimi nizungumzie kwa upande wangu na kuambia mimi, ukizungumzia Faisal Salum najua ni mchezaji wa Azam, sawa, ambaye ana mkataba na Azam wa mwaka mmoja. Na mimi binafsi sio msema Faisal lazima aje Yanga au asije Yanga. Viongozi wakiona wanafaa kupapatuana nao ambao wanasema wanamtaka, mimi lazima nitampokea kwa sababu amekuja Yanga. Lakini sikai kabisa nikaumiza kichwa changu sababu yule Faisal tutampata, sisi tutafanya hivi. Mimi binafsi yangu hiyo haipo. Kwanza ugumu unaojia, ana mkataba na Azam, na watu wajue kabisa kwamba Azam na Yanga kwenye masuala ya mahusiano yanakuwa magumu sana. Bado vitu vingi vilikuja kwa Sure Boy, Dube wenyewe uliona kipindi kile Ngasa ilimpeleka Azam Ngasa. Lakini tuliambia kama Ngasa mmemshindwa, turudisheni sisi wetu, lakini alikubali kumpeleka Simba bure. Kwa alimpeleka bure kabisa Simba. Wakampeleka Simba kwa Simba bure kabisa. Na maana timu gani ambayo inaonyesha wachezaji wao hawapo tayari kwa haraka kwenda wapi? Kwenda Yanga. Kwa hiyo kuna masuala ya Faisal kuja Yanga, amekuja yes, amekuja yes, kama hajakuja haina shida. Tunayo majukumu yetu. Tumechukua makombe 4 mfululizo sasa hivi, Faisal akiwa yuko Azam. Sasa miaka mingapi Azam? Msimu miwili. Na maana makombe mawili kaashika Yanga Afrika. Misimu miwili kwa mpaka sasa hivi amekosa kikombe, anakwenda kwa msimu wake wa tatu. Kwa hiyo ni bado sisi Yanga tunaweza kuandaa timu yetu bila Faisal, na kama tutokea amekwenda huko Simba basi sio kuchagua kwenda, wacha aende. Sisi ndio majukumu yetu, mipango yetu itaendelea. Nadhani viongozi wetu sisi ndio watakuja kutupa jibu la Faisal Salum kama yuko Azam au yuko Simba. Ila ukiniuliza kama hizi zungumzia Faisal siwezi kujua. Bado naona kwa mashabiki wetu, watu wetu wa Yanga wanaendelea kuwapa, wanasema yule tayari. Lakini unaapia vipi tayari katika mchezaji ambaye ana mkataba na timu? Sasa wewe uapie mchezaji ambaye unajua kabisa kwamba huyu ana mkataba, sawa? Lakini msikize ndugu yangu ametupa moyo. Lakini sasa sijui kwa sababu yeye yupo karibu na viongozi, labda ile jambo ameliona, kwa hiyo tuombee, kwa sababu nimemsikia ndugu yangu Nasoro amesema kabisa kama Faisal akucheza Yanga anatembea uchi kutoka Posta mpaka Mbagala.
Lakini hiyo ni ahadi tu.
Wewe na uhakika? Kwa sababu kuniambia mimi hapa siwezi kuwapa. Hata kuniambia mimi nitakupa mwandishi hapa nitakupa 20,000 Faisal tumsaini Yanga. Siwezi kuwapa kwa sababu bado sijakuwa kwenye undani wa viongozi na undani ya ile timu. Lakini kama mtu anaapia hivyo ana uhakika huyo.
Mudathir Yahya Abbas yuko kwenye mazungumzo na Yanga, yuko kwenye mazungumzo, inaonekana viongozi wa Simba wametoa jicho kwa dhati sasa wakimhitaji Mudathir Yahya Abbas, Master Super Pressing.
Kwa maelezo ya Mudathir Yahya, kipindi anatoka Azam anakwenda Zanzibar kupumzika, anasema anakwenda kuvua mpira, ameachana nao baada ya kukwaruzana na nani na Azam. Hao unaowataja akina Masudi Aviola walikwenda Zanzibar kumtaka Faisal, hawakwenda serious. Yanga na timu ambayo ilikwenda serious kumfuata Mudathir, wakamchukua Mudathir, ameuasha Yanga Afrika. Nakwambia tena, siamini kama Yanga anamtaka Mudathir, Engineer Hersi na uongozi wake, kama anamtaka Mudathir abaki Yanga akaenda Simba, hiyo tubaki kwa story nyingine. Naona jambo ambalo haiwezekani. Hivyo nakwambia, watampa shilingi ngapi ambao Yanga hawezi kumpa Mudathir? Hivyo watampa shilingi ngapi? Watampa jengo lao la Kariakoo lote? Bado itakuwa hiyo ndio kubwa, kwa sababu atamiliki mtaa. Baada ya Msimbazi utaitwa mtaa Mudathir. Lakini kwa kutumia fedha tu, sisi Simba hajatuacha fedha sasa hivi. Umeelewa? Yaani Simba hajatuacha. Alafu nikwambie kitu kimoja, hata kwenye tajiri wale wana Muhindi, Yanga na Mwarabu, vitu vitu tofauti.
Muhindi ana shilingi 500 anaandika. 500 anaandika. Unaelewa?
Mwarabu.
Mwarabu yeye kwake hela yeye ni bwaga bwaga, hapana mpango hela, yeye furaha tu. Na ndio maana baada ya kuchukua ubingwa akamwambia nyinyi kachukueni ngamia wangu mkachinje. Kafurahini tu. Hivi nikuulize swali, wewe ushaona Ghalib Said Yanga ina mechi ambayo anajua kabisa inataka matokeo kwa nyumbani kwake. Zote anakuja mwenyewe.
Na hilo hapo hapo tugusie, mashabiki wa Simba wameendelea kulalamika kupitia hapo hapo, wanaona kabisa tajiri wao wana mechi muhimu lakini haonekani. Lakini upande wa wananchi, mechi muhimu, mechi ya maamuzi, lazima bilionea Ghalib Said Mohamed lazima aonekane GSM.
Yeye anapenda furaha. Yaani Ghalib Said anapenda furaha. Na ndio maana sisi wana Yanga tunaamua kujitoa uchizi tukamuimba yule. Hakuna mtu anatoa fedha asiyependa furaha. Wewe usikia mashabiki akina Masudi ya Viola, ukasikia Benjamin Mkapa akaimba mo mo, ushawahi kuwasikia? Umewahi kuwasikia na kuuliza Yanga baada limeshaingia chuma kimeshaingia sema usikii GSM GSM, si bado ya moto. Yaani bado tunampa moto. Ajua kwamba mimi nina watu. Hata kutumia fedha sehemu afu timu ikipata matokeo hawakutaji. Sisi tunamtaja kwa sababu tukiingia chuma tunainuka jukwani na mwimba GSM, alafu mwenyewe yuko juu. Akisikia makelele, hawa wananchi kweli mimi nimekubali. Wewe kama unanua unatoa tu hela. Wewe unataka furaha bwana. Ile la kula anayo. Hela ya kujenga shajenga. Yaani Aisha anapata kazi sasa yake ni furaha. Furaha anapata wapi sasa hivi? Anapata Yanga. Ukaenda kumuuliza msimu huu mweza Yanga, atakwambia tena Yanga bingwa. Yaani ukaenda kumuuliza atakwambia ni Yanga bingwa. Kwa sababu anajua alichokifanya. Timu na mechi ngumu yupo mazoezini, sio ile uwanjani, yuko mazoezini. Eneo la wachezaji wetu wale wamemzoea kama unavyoona engineer Ally Kamwe, tajiri akiwa anamzoea mazoezini, bosi bana agonga naye mikono nini hivi. Na mazoezi ndio hamasa za mpira. Sasa yule tajiri yule ukimwona anakuja basi Simba ameangalia Ferrari, anatoa kikundi chake cha hela aondoke. Akichukua anakwenda kukaa zake anakokaa huko, Simba anapatuka patuka, anasema Simba yuko finali, anakuja anachukua mzigo wake Dubai.
Bye.
Sasa wewe utashindana na Ghalib. Wewe shindana naye, yule Ghalib yeye kweli ya mpira. Bado alikuwa yuko nyuma kwa sababu alikuwa anaangalia labda akaenda kuja kugundua kwamba Yanga hapa kuna furaha. Na sio na Yanga tunampa furaha kuanzia viongozi, wachezaji, timu inapata matokeo. Wewe bila kuna matokeo ungalibona uwanjani, angalikimbia yule. Lakini abijua sasa nikitia hela hapa, wewe hapo kusimamia timu wana uhakika. Alafu nikuambie kitu kimoja, wale viongozi wa kina Masudi ya Viola hawajasimama na bosi wao. Wanampiga sana chenga la macho. Wanampiga chenga la macho sana, mweza na sifuri. Hasa Haribu na engineer hivi pacha milioni 5 milioni 5 10 10. Kama anataka posho afanye mambo yake hata kibinafsi, anaongea kibinafsi, lakini sio kumuongezea sifuri. Kwa hiyo watapata shida sana katika maeneo ya viongozi. Yaani kwa viongozi wale mpaka mashabiki wake na Masudi ya Viola wamekubali. Walikuwa mabisha wale, shabiki viongozi wa Yanga, Masela, Masela aje kaina wazee wenu hao. Kaina kina Mangungu, kaina kina Dalali, akina Sano. Mimi sijazaliwa sana Sano nasikia anaongoza mpira. Mimi sasa nina miaka zaidi ya kadhaa kwa natafuta utu uzima kwenye ujana nipite. Baada ya Sano anaongoza. Sasa yeye anakupa sera gani? Yaani kipindi kile mpira unamkata mtu ngwaya, unampa na yembo. Sasa ule mpira mpaka sasa mtu anaongoza mpira tu mtatoboa anavyodhani. Sasa hivi mpira mtu ukimlalia sana mpa filimbi hapo. Sio kama zamani kipa anaruka na silaha. Eti toa mtu kipa anaruka na silaha. Kiongozi alikuwa madarakani mpaka leo anaongoza. Sasa uone kama huo uni. Wakikubali wataka wasitaka wachukue watu ambao hawana majina wape klabu yao, wanaweza wakawavusha. Sio bora siku Yanga bana.